Jeshi la Zimamoto lilitoa gari namba 2 ambalo lilielekea kwenye eneo hilo mtaa wa NHC kata ya Nyakato kwa wito namba 1233 majira hayo ya saa 10 na dakika 25. Basi askari walielekea kule kwa ajili ya kufanya uokoaji. Gari lile la kwanza lilipofika eneo la tukio lilikuta moto tayari umeshasambaa nyumba yote na ulikuwa ni moto mkubwa. Kwa hivyo ilinilazimu kutoa gari lingine la pili kwa ajili ya kuongeza nguvu. Na gari la pili lilipofika tulibaini kwamba lazima tuongeze gari la tatu na tulifanya hivyo. Na gari hilo la tatu kubwa kabisa ambalo limefika mkoani kwetu hivi karibuni lenye ujazo wa maji lita 15,000 lilifika eneo la tukio, na kwa juhudi za askari pamoja na ushirikiano mzuri wa wananchi, basi moto ule uliweza kudhibitiwa na ukaweza kuzimika mara moja. Uchunguzi uliendelea wa tukio hilo na kubaini kwamba chanzo cha moto huo ulioteketeza hiyo nyumba jana kilikuwa ni mlipuko wa mtungi mdogo wa gesi ambao ulisababisha usambaaji wa haraka sana wa moto. Na kupitia taarifa hii niwafahamishe wananchi kwamba gesi ni mada ambayo imetengenezwa au ni matokeo ya atomi mbili za atomi 4 za carbon na atomi 8 za hydrogen ambazo zenyewe zina utaratibu wa kusambaa kwa haraka na ziko kwenye mfumo wa molecules ambazo hizi molecules zina tabia ya kusambaa na kujaa kwenye eneo husika. Ni zenyewe zinaweza kuchukua nafasi na kuiondoa hewa ya oxygen ambayo oxygen inakuwa ni nyepesi kuliko gesi. Inaweza kupenya hata kwenye matundu madogo na kwenye nyufa ndogo. Ndio maana ilikuwa rahisi ile gesi kusambaa kutoka kwenye chumba kimoja kwenda kwenye chumba kingine kwa haraka, maana ilisambaa yenyewe pamoja na hewa. Kwa hivyo usambaaji ule ulisababisha moto huo kusambaa haraka kwenye nyumba kwa sababu gesi ilitembea ikiwa na moto. Na ikumbuke kwamba gesi inahitaji nyuzi joto hasi 45 kuwaka. Kwa hivyo ilipelekea kuwasha vitu vingine ambavyo ni kama mbao zile za kenchi zinazowekewa bati na kusababisha moto kusambaa kwa haraka kabisa kwenye nyumba. Ikizingatiwa kwamba nyumba ina vifaa ambavyo vimetengenezwa kwa matokeo ya miti, kwa maana ya viti, makochi, magodoro yametengenezwa ni matokeo ya gesi. Kwa hiyo usambaaji wa moto kwenye nyumba ulikuwa wa haraka. Ninatoa rai kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hasa kwa kuwapa ushirikiano unapofika kwenye matukio. Na ifahamike leo kwamba magari yetu yana uwezo wa kutoa maji lita 2500 kwa dakika moja. Kwa hivyo gari linapokuja likachukua dakika 3, mwananchi anapaswa kujua limeshatumia maji lita 7000 zilizokuwa ndani ya maji. Kwa hiyo ndani ya gari. Kwa maana hiyo basi niwajulishe wananchi kwamba na niwasihi sana watumiaji wote wa nishati hiyo ya gesi kukagua mitungi yao kabla na baada ya matumizi. Usiku kabla hawajalala wahakikishe mitungi ile imefungwa vizuri, lakini asubuhi wanapokuwa wanatumia wahakikishe mipira inayotoa gesi kwenye ile mitungi kwenda jikoni basi imebanwa vizuri.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.